Jana tumetangaza uzinduzi wa wiki ya wananchi, yaani tumetangaza wiki ya wananchi ambayo kilele chake itafanyika tarehe 22 mwezi wa 7 mwaka huu pale Benjamin Mkapa. La pili, tukatangaza timu ambayo itakuja kucheza Young Africans msimu huu kwenye kilele cha wiki ya wananchi, Kaizer Chiefs kutoka Afrika Kusini, one of the best team kabisa kwenye Afrika, na mnajua historia yao, mnajua kwamba wao na Kaizer Chiefs ni miongoni mwa timu ambayo imesajili vizuri kweli kweli kwenye dirisha hili. Namba moja, tumefikiria Tanzania anayekuja Benjamin Mkapa tarehe 22 aje kuenjoy football. Sio unaalika timu ya mchongo watu wanakosa burudani, unaleta timu kweli. Mechi yenye hadhi ya michuano ya kimataifa unaifanya kuwa mechi ya kimataifa ya kirafiki. Hiyo ndio level ya Young Africans. Kwa hiyo tumwakaribisha Kaizer Chiefs na tarehe 22 tutakuwa nao Benjamin Mkapa. Kwa hiyo faida namba moja ni watu kwenda kupata football nzuri kwa dakika 90. Namba mbili, hatutaki na sisi tuchukue wachezaji alafu tuwatafutie kamechi ka mchongo wapige pige daladala, mtu aende huko afenti kulia kushoto, watu washangilie, wajue mtu kumbe amekutana na ganda la ndizi. Msimu unaanza, vilio vinaendelea. Tumechukua timu kweli iwe kipimo cha kwanza before kick off ya msimu, tukaone pale yaliyomo yamo. Kwa hiyo tunataka pia tupate testi nzuri ya squad yetu kwenye mchezo huu wa kilele cha wananchi, na ndio maana tumechukua Kaizer Chiefs. Wao wamesajili vizuri na sisi tumesajili vizuri vile vile. Mpaka sasa hivi tumetambulisha wachezaji watatu tu. Watatu. Nickson Kibabage tumemtambulisha Gift Fred kutoka Uganda na Nungunungu Jonas Mkude. Watu hawa watatu waliotambulisha tayari kuna watu wameanza kukata tamaa. Tukimaliza wote, ndugu zangu, watakata na roho. Watatu wameshaanza kukata tamaa. Tukimaliza wote, kama hamjawahi kusikia msiba kwenye mchezo wa mpira wa miguu, mtausikia siku tukitambulisha mchezaji atakayevaa jezi namba 6. Utatokea msiba mzito, vilio mtavisikia visivyokuwa na sauti. Mtu atalia, sauti haitoki, machozi yanaonekana tu machoni. Si mchezo. Na kuwapa heshima kubwa CRDB, jana nimwambia rasmi, wiki inayokuja ndio tutamtambulisha huyu jezi namba 6. Nataka tuifanye hii kama sherehe za mwaka mpya. Kwa hiyo exclusive tutamtambulisha saa 6:06 usiku. Kama ambavyo watu huwa mnakesha kuusubiri mwaka mpya, mtasubiri pale 6:06 usiku. Alafu nchi nzima tutakuwa pande mbili siku ile. Kuna ambao wataamka na ngoma, filimbi na nyimbo za kila aina kupita mitaa mbalimbali wakisherehekea ujio wa jezi namba 6 kwenye klabu ya Young Africans. Na kuna ambao watajifungia ndani kama ilivyo mwaka mpya. Unajua mwaka unapoanza vile, kuna watu huwa wanasherehekea kwamba umeingia mwaka wao kwenye kufanikiwa. Alafu kuna watu huwa wanajifungia ndani, wanazidi kupiga hesabu. Ishafika 47 nimepanga, sijalipa bili ya maji, sijafanyaje. Kwa hiyo mtu anajifungia ndani, hii ni 48, kilio kinaanza. Kwa hiyo na siku hiyo upande mmoja unatoka nje kwa vilio, kwa furaha. Alafu kuna wengine watakaokaa ndani kwa vilio. Kaimu mkurugenzi anaangalia kwa tabasamu zito kweli kweli. Kwa hiyo tukishamtambulisha 6:06, kesho yake atakuwa hapa kwenye jengo la CRDB. Exclusive kabisa. Kwa hiyo niwaambie staff wa CRDB, ama hakika mmebarikiwa kufanya kazi kwenye moja ya benki bora kabisa Tanzania. Nyie mtapata pia nafasi siku hiyo kumuona nyota mpya wa Young Africans kwenye ofisi yenu. Na hapa tuwaambie sasa wanachama na mashabiki wa Young Africans, kama kuna siku ulikuwa unategea tegea kujisajili, ndio siku hiyo. Utakuja hapa headquarters ya CRDB, utasajiliwa kwenye mfumo wetu wa wanachama, alafu utapata nafasi na kadi yako ya CRDB, unakwenda kupiga picha pale na mwamba.
Unasajili hapa, unakwenda kupiga picha. Exclusive inakuwa picha yako ya kwanza kabisa ndani ya jengo la CRDB ukiwa na mashine mpya ya Young Africans kwenye jengo hili. Lini? Ni wiki inayofuatia inshallah. Kwa hiyo tuwe watulivu. Kwa hiyo baada ya kusajili watu hawa kuna watatu, tunakwenda kuongeza wengine kwenye squad yetu, na leo inshallah kuna chuma kingine tutakitambulisha. Bwana Madii, leo tena kuna chuma kingine leo tutakiongeza, kesho kutwa tena mpaka tutakapomfikia mtu ambaye tumekubaliana na kuwa wa mwisho kwenye utambulisho wetu. Tukimaliza hiyo sasa, tunakuwa tumeshawatujuzia squad yetu yote ambayo tunayo kwa ajili ya msimu unaofuatia. Na hapa ninapozungumza na nyinyi mmeshaanza kuona picha za timu yetu ikiwa imeshaanza pre-season yake. Wameanzia gym asubuhi, jioni wanakwenda kwenye pitch kwa ajili ya maandalizi. Kwa hiyo tunaamini kwa squad hii itakwenda kupata kipimo kizuri kwa Kaizer Chiefs, kwa maana ya kupata mchezo mzuri wa ushindani ambao utawajenga wachezaji wetu kuelekea kwenye mchezo wa kwenye michuano ya kimataifa. Na mmeona tukitoka hapo tunakwenda kwenye ngao ya jamii Tanga, tukitoka ngao ya jamii ligi inaanza siku tatu baadaye, mikiki ya Champions League inakuwa imefika vile. Kwa hiyo hatuna muda, lazima upate mechi kweli za kuona squad yako ambayo umeiandaa. Kwa hiyo baada ya kuwatangazia Kaizer Chiefs na jana kuzindua, kwa maana ya kuambia kilele cha wiki ya wananchi itafanyika lini, itakuwa ni Jumamosi, na tunasema ni wiki. Kwa hiyo ukirudi nyuma, wiki unaianza pia Jumamosi hii. Kwa hiyo Jumamosi hii ndiyo kick off ya wiki ya wananchi, kama inavyoitwa wiki ya wananchi. Kwa hiyo zile shughuli zote za wananchi zinaanza siku ya Jumamosi mpaka kilele inapofika siku ya Jumamosi ya tarehe 22. Sasa kwa kipekee kabisa mwaka huu tumetangaza official kick-off ya wiki ya wananchi tukaifanye kwenye jiji la Mwanza. Na huku Mwanza tutakwenda kushirikiana na wenzetu wa CRDB kwenda kupata moja ya hafla kubwa kwelikweli pale Mwanza ambayo tumeupa mkoa ule heshima ya kwenda kuzindua wiki ya wananchi. Kwa tutakwenda viongozi wa Young Africans, tutakuwa na viongozi wa matawi na wanachama kule kwa ajili ya kwenda kuizindua wiki ya wananchi kwenye viwanja vya Furahisha. Kwa ile siku ya Jumamosi kutakuwa na activity mbalimbali pale Mwanza, kutakuwa na matembezi, watu ambao wanataka kufanya matembezi kidogo, kutakuwa na CSR tutaifanya pale, alafu kutakuwa na burudani kwenye viwanja vya Furahisha. Na hapa niwaambie ndugu zangu wa CRDB, uzuri ni jambo halijachelewa. Mtapima wenyewe tofauti sasa pale Jumamosi ijayo, mtapima kama paredi kweli au kuna mikakati tu akaenda kuanzia Kariakoo. Wakakaa pale tunasoma kijiji kidogo tunakimbia kimbia nacho. Wewe